أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun li Sheikh Ahmad ad-Damanhuri rahimahullah, na tukiwa katika ukurasa wa 33 katika shairi la 25 pale aliposema qal fasahatu almufradi an yakhlusa min tanafurin gharabatin khulfin zukin. Maana maneno haya ni kwamba anazungumzia kuhusu fasaha. Fasahatu almufradi, ufasaha wa neno moja moja, kwa sababu mambo ya upande wa sarfu inaangalia ufasaha wa neno moja moja kwanza, neno moja baada ya lingine. Fasahatu almufradi, ufasaha wa neno moja lililojitenga. An yakhlusa, ni liepukane neno hilo. An yakhlusa, ni liepukane neno hilo, min tanafurin, na kutokana na kule kukimbiana, kukataana, gharabatin, na ule ugeni wa neno lenyewe kama tutavyoona, khulfin, neno hilo linakwenda kinyume na vipimo vya ilmu ya sarf, zukin, ijulikanayo, yani vile vipimo vijulikanavyo katika ilmu ya tasrif. Fasahatu almufradi, fasaha ya neno moja moja, an yakhlusa, neno hilo niliepukane, min tanafurin, kutokana na kule kukimbiana, kukatana, gharabatin, kwa ugeni wa neno lenyewe. Pili, khulfin, kwenda kinyume neno hilo na vipimo vya kisarfu vya ilmu tasrif. Na pia na yenyewe inshallah baada ya kumaliza Qatratun Nada tutakuja tutateua kimoja katika vitabu vya sarfu ili na chenyewe tukisome insha Allah. Zukin, ijulikanayo, yani vile vipimo ambavyo vinajulikana katika mizani ya sarfu. Aqul, Sheikh anasema, ninasema, anafafanua. Tunaposema alfasahatu fi lugha, fasaha katika lugha, tumbiu ani dhuhuri, ni kuelezea kutokana na kudhihiri, walibana, na kuwa wazi. Bimaana dhuhuri walibana ni maana moja, yani kukaa wazi, kudhihiri kitu na kuwa wazi. Yuqalu, husemwa, fasuha al-ajamiyu, kafanywa kuwa fasaha asiyokuwa Mwarabu, idha nataka lisanuhu, pindi anapotamka lugha yake, alafu atapotamka lugha ile ya Kiarabu, wa khalusati lughatuhu, ikawa imeepukika lugha ile, minallukna, kutokana na utamkaji mbovu, yani kusitasita, kugeuzageuza ibara, ndiyo maana lukna. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu mtukufu asitoshee amesema, hikayata an Sayyidina Musa, historia akielezea inayotokana na Nabiullahi Musa akisema, wa akhi Harunu, na kaka yangu ndugu yangu Haruna, huwa yeye Haruna huyo ndugu yangu, afsahu ni fasaha zaidi, minni kuniliko mimi, lisanan katika ufasaha wa uzungumzaji. Hatupo kwenye Qur'ani tafsiri, lakini hapa kipande cha aya hii kilikuwa kinatufunza mtu atambue nafasi yake, mtu atambue kiwango chake, mtu ajitambue yeye kama yeye, kipi anaweza na kipi awezi, kipi anatakiwa apate msaada kutoka kwa wengine wenye kuweza, na kipi anaweza kukifanya mwenyewe anachokiweza. Usilazimishe kitu hukiwezi useme unakiweza. Kila mmoja afaa asimamie nafasi aiwezayo. Nabillahi Musa aliposema ndugu yangu Haruna yeye ni fasaha zaidi kuliko mimi katika kuzungumza, hapa alijitambua nafasi yake, mimi kuzungumza siwezi, sio fasaha sana kuliko ndugu yangu. Kwa hiyo akataka msaada kwa ndugu yake ili mambo yaende vizuri. Balaa leo ni kukabidhiwa watu majukumu wasioyaweza, hali wenye kuweza wapo. Midhali anamchukia tu, basi simpi na simtaki na simsogezi karibu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu huelewani naye. Unaenda kumtwika mtu jukumu asiyoliweza, balaa linakuja kutokea kama Mtume alivyosema, linapoegemezwa jambo, pindipo litapochegemezwa jambo kwa mtu asiyoliweza, sio mwenye sifa ya lile jambo, hana vigezo ya lile jambo, basi fantadhiri saa, subirieni matatizo. Mtume kasema maneno haya wazi wazi. Sasa kujitwika jukumu usiloliweza ni kuharibu dini au kuharibu lile jambo unalolisimamia. Siku zote kila mmoja asimame katika nafasi anayoiweza. Wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, na ndugu yangu Haruna yeye ni fasaha zaidi. Afsahu ismu tafdhila, ni fasaha zaidi, yani mimi ni fasaha lakini yeye ni fasaha zaidi kuniliko mimi. Kwa hiyo ukimwona mtu katika nafasi anajua zaidi yako, mpe yeye afanye lile jambo ili mtengeneze kitu chenye kufaa na uhakika na uzuri. Lakini ubinafsi ndio unaotuletea tabu. Matokeo yake mambo yanaharibika kwa kuwakabidhi watu majukumu wasioyaweza. Hatuko kwenye tafsiri ya Qur'an, lakini tuliona tuashirie hapo. Ai, Shekhe anatafsiri, anamaanisha, anabainisha kwamba abyanu minni qawla, anabainisha zaidi kuliko mimi maneno. Kwa hiyo na wewe ukimwona mtu anaweza kulifanya jambo zaidi kuliko wewe, usifikiri cheo chako ndo kinapotea hivyo kinachukuliwa. Hapana, dini yetu inataka kila mmoja afanye kile anachokiweza. Usije ukasimamia kitu usichokiweza. Qur'an inasema wala taqf ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usiendee kusimamia na kutenda mambo usiyoyaweza, na wale unaoyachukia, wale unaowachukia kama wanaweza wape wafanye. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wale unawachukia usiwanyongeshe, midhali wanaweza wape wafanye japo unawachukia. Hivyo ni jambo linaokaribiana zaidi na uchamungu, kumpa yule unamchukia afanye kitu anachokiweza. Kwanza ni moja katika kuondoa uadui. Shekhe anaendelea anasema, wa maanaha, na maana neno hilo alfasaha istilahan, kiistilahi maana yake ni nini? Yakhtalifu, neno hilo linatofautiana, biikhtilafin, kutokana na zile tofauti, mausufiha, kwa kile kisifiwacho.
Wa mausufuha, na kile kenye kusifiwa, yani mausufu yule mwenye kusifiwa, chenye kusifiwa, kwa maana inaweza kuwa alkalimatun, inaweza kuwa ni neno moja likasifiwa, wal kalamun, au maneno mengi yakasifiwa ufasaha, wal mutakallimun, na yule mzungumzaji akasifiwa katika ufasaha. Yuqalu, husemwa, kalimatun fasihatun, neno moja huwa ni fasaha. Kalimatun fasiha, neno hili ni fasaha, yani kwa maana kalimatun fasiha, neno fasaha. Wa kalamun, na ikiwa ni mengi tutasema wa kalamun fasihun fi nathri, yani katika maneno mpururo ya adia ya kawaida, yani yale. Wa kalamun fasihun fi nathri, na maneno ni fasaha katika nathri, atapokuwa imeandikwa kwa ufasaha, kwa uzuri. Wa qasidatun fasihatun fi nadhmi, na kasida iliyo fasaha katika mifumo ya kimashairi. Wa mutakallimun fasihun, na mzungumzaji fasaha. Sababu kuna watu uzungumzaji wao ni mgumu sana, haueleweki. Wa amma albalaghatu, ama upande wa balagha, fayusafu biha almutakallimu, husifiwa kwa sifa hiyo ya fasaha mzungumzaji, kwamba huyu bwana mzungumzaji ni mtu fasaha. Walkalamu, na maneno huzungumzwa, husifiwa kwamba kwa sifa ya fasaha fakat tu, mzungumzaji na maneno. Fayuqalu, husemwa kalamun balighun, maneno haya ni maneno yamekaa kibalagha. Wa mutakallimun balighun, na mzungumzaji ni mtu mfikishaji kwa uhodari wa hali ya juu, yani ni mtu balighi. Wala yuqalu, na wala haisemwi kalimatun, neno moja baligha, kwamba ni balagha. Mfumo utapata katika nini? Katika fasaha. Katika fasaha ndio neno moja linaweza kuwa kama alivyosema yuqalu kalimatun fasiha, neno moja fasaha katika upande wa fasaha. Wa kalamun fasihu, ikiwa ni mengi tutasema fasihun fi nathri, upande wa maneno mpururo. Wa qasidatun, na kasida tutasema fasihatun fi nadhmi, ni fasaha iko wazi kwa maana katika mfumo ule wa kimashairi. Wa mutakallimun fasihu, na mzungumzaji fasaha. Lakini upande wa balagha, wa amma albalaghatu, ama upande wa balagha, fayusafu biha almutakallim, husifiwa kwa sifa hiyo ya huyu mtu ni balagha, mzungumzaji yule huyu tunasema ni balighi. Wal kalamun faqat, na maneno kwa jamu, kwa maana maneno yamekaa kibalagha, kwa maana fayuqalu kalamun balighun wa mutakallimu balighun, maneno yamekaa kibalagha na mzungumzaji ni mtu wa balagha. Wala yuqalu, wala haisemi upande wa balagha kalimatun baligha, neno moja kwamba ni baligha. Tukiendelea, Shekhe anasema katika ukurasa wetu wa 34, wadhakara almusannifu, akataja mtunzi fasahata alkalima, ufasaha wa neno moja, wahia nalo maksuduhu, ndiyo makusudio yake, bilmufradi, pale aliposema katika beti yake bilmufradi fi hadha albait, katika ubeti huu amesemaje? Amesema fasahatul mufradi, alikuwa anazungumzia neno hilo, wahia maksuduhu bilmufradi, kwa maana alikuwa anakuzungumzia fasahata alkalima, ufasaha wa neno moja, fi hadha albaiti, katika ubeti huu. Fasahatul mufradi ay yakhlusa min tanafurin gharabatin khulfin zukin. Fadhakara annaha, akataja ya kwamba neno hilo ibaratun, ni maelezo an, yanayohusiana au yanayohusika khulusihi, wa kutakasika kwake, kuepukika kwake neno lile, min thalathati umurin, kutokana na mambo matatu. Neno lile awal, jambo la kwanza lile limetakasika na nini? Tanafur, kule kukimbiana, kukataana. Tumesema pale fasahatul mufradin an yakhlusa min tanafurin. Jambo la kwanza ni tanafur, kukataana yale zile herufi. Wa huwa nako wasfun, ni wasfu hiyo tanafur ni wasfu fil kalima, ni wasfu katika neno, yujibu, ambao husababisha au hupelekea thiqalaha, uzito wa neno hilo, ala lisani, katika ulimi, katika kulitamka.
Yani katika ule lugha, katika ulimi kwa maana, wa usra nutqi biha, na ugumu wa kulitamka neno hilo. Faminhum, miongoni mwa maneno hayo, ma takunu alkalima, yapo yanayokuwa katika maneno, bisababihi, kwa sababu yake neno hilo, mutanahia, limefika hatua ya mwisho, ni komesha katika nini, fi thiqali, katika uzito. Mfano kalhukhua, neno hilo kalhukhua bidhammi lhain, he kuiwekea dhamu, walkhaun, na khe almujama iliyowekewa nukta kuiwekea dhamun, wasukunu lain, na aini kuwekea sain, wasukunu lain, na aini kuwekea ain almuhmala isiyokuwa na nukta alula. Min qauli arabi, imetokana na maneno ya Mwarabu mbedui wa mashambani. Waqad suila an naqatihi, pale alipoulizwa kunako ngamia wake, faqala, akasema taraktuha, nimemwacha ngamia huyo, tar'a, anakula, alhukhua, walhau walain, na hiyo he na ain, la yakadani, huwa haikaribiani, yajtamiani, kukusanyika pamoja, min ghairi fasli, pasina kitenganishi. Kwa hiyo neno hilo alhuwa wa huwa shajaru mustahdathi, ni mti mpya jadid. Qila, na inasemekana, wala asla lahu, wala hakuna asili fi kalamihim, mti huo katika mazungumzo yao. Wa innama huwa, na hakika asili ya neno hilo alkhuakhua bikhaaini, kwa khe mbili, mujamataini, zilizowekewa nukta. Wa minhu, na miongoni mwa maneno hayo yale magumu tanafur, maduna dhalika, yapo ambayo hayajafika uzito hali ya juu, yani yapo chini kidogo. Akasema kamustashzirati, kidogo hapa neno hilo mustashzirati, mustashzi hiyo bikasri zai unaweza kuweka ukalisoma kwa ze harfu za kuiwekea kasra, mustashziratu, kwa maana ya ismu fa'il. Ama unaweza kuiwekea fatha hiyo ze ukasema mustashzaratu, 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 zau kwa kuiwekea fatha ikawa utaitafsiri kwa ismu mafuul. Mustashziratu kwa ze kuiwekea kasra, kwa maana kwa ismu itakuwa tafsiri yake itakuwa ni ismu fa'il. Ukitamka mustashzaratu kwa kuwekea fatha za itakuwa ni ismu mafuul. Tafsiri yake tutakuja kuitoa hapa. Hasa min qauli Mri'i al-Qais, kutokana na kauli ya Mri'i Qais aliposema ghadairuhu, yani mikia ya nywele zake, mustashziratun ila al-ula. Tumesema mustashziratu kwa za kuiwekea kasra za inakuwa ni ismu fa'il, yani ni nywele zenyewe ni zenye kunyanyuka juu zenyewe kama zenyewe. Lakini pia unaweza kusema ghadairuhu, mikia ya nywele yake, mustashzaratun kwa kuwekea fatha za, kwa maana kwa ismu maful, bimaana mikia ya nywele yake ni yenye kunyanyuliwa, yani imenyanyuliwa na mwenye nywele kwa kufumwa au kule kusukwa kwa kunyanyuka kwenda juu, ila alula. Ai, kwa maana dhawaibahu, kwa maana kwamba ile mikia yake, jamu ghadira, ghadairuhu bimaana ghadira mufradi wake. Wa dhamiru lilfar'i, na dhamiri ile katika ghadairuhu, yani zile nywele, kablahu, iliyo kabla yake. Wa dhamiru lilfar'i qablahu, Na hiyo dhamiri ninarudi katika nywele iliyo kabla yake. Walfaru sha'ri, na tunaposema sharu ni faru bimaana ni sha'ri, ni nywele taamun zilizo nyingi zilizokamilika. Wa mustashziratu ay murtafiat in quria bikasri zai, ikiwa itasomwa kwa kuwekewa kasra ile ze kama tulivyosema, itakuwa kwa maana ya ismu tumesema fa'il, yani zime au marufuat ni zenye kunyanyuka zenyewe juu. In quria bifathiha, ikiwa itasomwa mustashzaratun kwa ismu maf'uli, itakuwa kwa maana ya kunyanyuliwa, yule mwenye nywele amezinyanyua zile nywele zake. Kwa hapo tunachokisema kwamba tunazungumzia neno moja, ili liwe fasaha liwe limeepukana na kitu tanafur, kukatana herufi kama hapo tumevyoona. Wadhabitu tanafur, je, kuna kaida yoyote ya kudhibiti tanafur? Hakuna kaida maalum. Kullu ma addahu dhauqu salimu sahihu, ni kila kisichokuwa na vionjo salama sahihi, thaqilan, tena imekuwa ni nzito, mutaassira, wenye ugumu nutwa kutamka, ndio tunasema hiyo ndio tanafur yenyewe. Sawa ukana min qurbi almakhariji, sawa sawa iwe makhariji yake yako karibu, au bu'diha, au imekaa mbali, au ghairi dhalika, au kinyume na hivyo. Athani, neno liwe, hatua ya pili ambayo neno leo limeepukana, amesema pale ibaratu an khulusihi min thalathati umur, yani neno liwe fasaha limeepukana na mambo matatu. Wa kwanza tumeshasoma tanafur na ameelezea. Pili sasa algharaba, ugeni wa neno. Wa hiya kaunu alkalima, nayo ni kuwa neno wahshiyan, yani ni geni la kiporini. Wahshiyan kama vile wanyama wa pori wale, kwa maana ni haliko kwamba linajulikana. Ghaira dhahiratil maana, maana yake si iko wazi, kwa maana yake haiko wazi. Wala maalufa, wala halijazoeleka, si lenye kuzoeleka istimalu, katika matumizi. Ndio maana wamesema wahshia, wa hiya kaunul kalimati wahshia, halijazoeleka. Kama vile wanyama wa porini hawazoeleki, wanaishi huko kwa wajulikani. Umeona bana? Fatahtaju maarifatuha, kutahitajia kulitambua neno hilo, ila fatahtaju, kutahitajia maarifatuha, ili kulijua neno hilo, ila taftish, kufanya utafiti, anha, unahusiana na neno hilo, fi kutubi lugha, katika vitabu vya lugha, almabsuta, vilivyokunjuliwa sana katika kufafanua masuala ya lugha. Kama ruya an ba'dihim, kama ilivyopokelewa kutoka kwa baadhi yao Waarabu wao, annahu saqata an himarihi, kuna mmoja alidondoka kutoka katika punda wake, na miongoni mwa tarehe zinasema alikuwa huyu bwana anaitwa Isa ibn Amir, alimu nahwi, ni mwanazuoni mkubwa wa ilmu nahwi. Yeye ndo alidondoka kutoka katika punda wake mpaka chini. Sasa wengine wanasema kifafa, alianguka, kitu kama hicho yani. Alhasil hakuna maneno ya moja kwa moja. Faqala, akasema, watu walipodondoka watu walimkusanyikia. Sasa alipozindukana, na wanasema alisema haya maneno ili watu wasishughulike na yeye, kwani umedondoka na nini? Akatamka maneno haya kwa ajili ya kuwachanganya watu washughulike tu na haya maneno. Akasema, ma lakum takaakaatum alayya katakaa kuikum ala sahibi dhi jinna, bimaana ala dhi jinna, ala sahibi dhi jinna, ifranqi'u anni, ifranqi'u anni, infranqi'u bimaana tawanyikeni. Kwa maana aliwaambia ma lakum, haya mna jambo gani nyie, mna nini? Takaakaatum alayya, mnanikusanyikia mimi, mna kitu gani? Katakaa kuikum, kama kukusanyika kwenu, ala dhi jinna, yani ala sahibi dhi jinna, kwa maana mtu mwenye kuvamiwa na mashetani na majini.
Yani mnanikusanyikia, yani mna nini mmekusanyika, mmenikusanyikia mimi kama mnavyokusanyika kwa mtu aliyopatwa na majini. Ifrankiu, tawanyikeni, anni, kunitokea mimi hapa. Ai ijtama'tum, mmekusanyika, tanahau anni, niondokeni mimi. Naona maana maneno kama hayo. Au takhriji laha, au kulifanyia takhriji, kulitohoa neno hilo, kulitafsia tafsiri yani, ala maana baidan, neno hilo gharaba kulitolea, kulifanyia takhriji kwa maana ya mbali. Nahau, mfano neno musarrajin fi qauli al-Ajaj, neno musarraji katika kauli ya Ajaj aliposema wafahiman wa marsinan musarraja. Hii imekatwa tu, lakini nadhani beti zake zitakuja huko kwa urefu, lakini ukisoma katika Al-Kafi fil Balagha wamezileta kwa urefu. Sasa sisi tunasoma yaliyoandikwa humo hivi sasa katika kitabu, lakini beti hizi ni ndefu, zimekuja tu kwa ufupi hapa. Anasema wafahiman, anakusudia na nywele zake ni nyeusi sana, kama mkaa, kwa sababu fahmu ni mkaa. Wafahiman, na nywele zake ni mkaa, ni nyeusi sana kama mkaa, lakini alichokuwa nakusudia ni ili neno hili, ndio anasema musarraj, mfano neno hili musarraj hapo ndio anasema wamirsinan, na pua lake musarraja. Sasa musarraja, wanachuoni wakaanza kutafuta neno hili musarraja. Musarraja alikuwa anakusudia nini? Na pua lake lile ni kuwashwa taa, au lile kuwaka kama mwezi, au lile kumeremeta kama upanga? Yani wakawa wanatafuta neno musarraja, wanalifanyia takhriji ile maana kuitafuta. Fa innahu lam yuraf, kwa sababu neno hilo halikutambulikanwa, ma arada biqaulihi musarraja, kwa kusema kwake wa marsina musarraja. Neno musarraja haikufahamika kusudio lake ni nini, hatta ikhtulifa fi takhrijihi, mpaka ikatofautiana katika kulitohoa kwake, kulitafutia maana, yani kila mmoja akasema kivyake. Faqila, wengine wakasema kutafsiri neno hilo, huwa min qawlihim fi suyufi, hilo inayotokana maneno yao kutokana na panga serjia wenye kuwaka, mansuba ila kaini, ambao upanga huo unaonasibishwa kwa bwana mmoja fundi vyuma, alkaini fundi vyuma, ai haddad, mwenye kutengeneza vyuma, yuqalu lahu Suraij. Sawa, upanga huo ukaitwa Suraiji kwa kunasibishwa kwake Suraijiyun, kwa maana alikuwa ni mtaalamu mzuri sana katika kutengeneza panga, kwa maana kwamba labda pua lake lilikuwa limenyooka sana kama panga. Yuridu annahu fi diqqati wal istiwa, anakusudia katika ile umakini na ulingano, kasaifi sarjiu, kama upanga wa huyu bwana Sarjiu labda alifananisha hivyo. Waqila, kauli nyingine wakasema hii neno wa marsi na musarraja bana inaweza kuwa mina siraji, inatokana na taa. Yuridu annahu fil bariq, inakusudia kwamba pua ile ni katika mng'ao, wala maani, na kule kumemetuka, kasiraji, kama taa, labda pua lake lilikuwa linang'aa sana. Wa hadha yaqrubu, na hii inakuwa iko karibu zaidi, min kaulihim, kutokana na kauli yao, saraja Allahu wajhahu, yani Mungu aumeremete, dua ile, Mungu aumeremete au ng'arishe uso wake, ai bajahahu wa hasanahu, au fanye umeremete na kuwa mzuri. Kwa hiyo utaona neno hili wafahiman, na nywele zake nyeusi mno zimefananishwa na mkaa, wa marsina musarraja, na pua lake lenye kuwaka. Hii neno musarraja wakaanza kutofautiana watu, hii musarraja inakusudiwa nini? Sasa hiyo ndio maana ya ghariba, algharaba, kwa Sheikh aliposema kwamba ibaratu an khulusihi min thalathati umurin, yani ni maelezo ya kwamba neno lile ili liwe limepukana na mambo matatu. Kwanza tanafur, herufi kukataana, kama tumeona alhuwa, tumekuja kuona tena hapo mustashziratun, tumekuja kuona hapo mfano ma lakum takaakaatum alayya katakaa kuikum ala dhi jinna ifrankiu anni, mfano maneno kama hayo ni maneno yote ambayo yanakuwa yana ugumu. Wa fahima, na neno lile fahima, ay sha'ra aswada kalfahmi, ni nywele nyeusi kama mkaa. Maatufa ala mansubu qablahu, imeungiwa juu ya ala mansubu qablahu, yaliyonasibishwa kabla yake. Walmarsin, Bifathi lmimi, kwa kuwekewa bifathi mimi wa fathi sin wa kasriha, bimaana al-anf, maana ya pua. Walmarsan, so amesema hapo wa marsina, sasa ndo anasema walmarsin kwa bifathi mim, mimu hiyo kuwekewa fatha, ma fathi sin na sin marsan, walmarsan, na hiyo sin kuwekea fatha, lakini wakasriha unaweza kuitumia tena kwa sin kuwekea kasra, ukasema unaweza kusema walmarsan au walmarsin, ukatumia kwa fatha au kwa kasra, bimaana al-anf, pua. Thalithu, ya tatu, yani sharti ya tatu au nguzo ya tatu, neno liwe fasaha. Almukhalafatu lilqawaid, lisiwe limekwenda kinyume na kanuni za kisarfu. Yani bi an takuna alkalimatu, ni kwamba liwe neno ala bi an takuna alkalima, ni kuwa neno ala khilafi kanuni mufradat, limeenda kinyume na kanuni za neno moja moja, alalfadhi, katika matamshi almaudhua yaliyowekwa. Mfano kalfaki, kama kulifungua neno fi ma yajibu idghamuhu, ambayo ninawajibisha kulichanganya, yani kulifungamanisha, wa aksuhu, na kinyume chake, lile ambayo linawajibishwa kulifungua wewe ukalifungamanisha, unaenda kinyume na kanuni za kisarfu. Tumesema tutachagua kimoja kitabu katika vitabu vya sarfu vizuri, na yenyewe tutasoma baada ya kumaliza kitabu cha Qatratun Nada. Ratiba ni kwamba katika vitabu vya lugha tukimaliza kitabu hichi cha balagha Hilyatu Lubbil Masun, tutasoma Qatratun Nada, alafu tutakuja kusoma moja katika vitabu vya ilmu tasrif, ilmu sarf. Tutaangalia kitabu gani kizuri insha Allahu taala biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo anasema shekhe, kwa kuna maneno ambayo yanatakiwa yafungwe yasifunguliwe, na kuna mengine yanatakiwa yafunguliwe yasifungwe. Mfano shekhe akasema alhamdulillahi alaliyi alajlal alwahid alfard alqadim alawwal. Haya, wataalamu hawa ambao ni kauli ya Abi Najm, hao wote ni mabingwa wa lugha, lakini kwa kutengeneza, kwa kutaka kutengeneza wazni ukae vizuri, akafungua neno al-ajalli kusema al-ajlal. Anasema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, sifa njema zimrejee yeye, al-ali aliyotukuka, aliyo juu, al-ajlal, al-ali aliyo juu, al-ajlal mtukufu. Hali ya kuwa haki yake ilikuwa sema al-ajalli, yeye anasema al-ajlal. Alwahid alfardi, mmoja wa aliyojitenga peke yake, alqadimi alawwal, wa mwanzo watoka zamani, hana mwanzo wala hana mwisho. Alqadimi, wa tangu, alawwal, ya mwanzo huko. Walqiyas, kiasi cha vipimo vya kisarfu, alajalli ni kusema, alikuwa aseme alhamdulillahi alaliyi alajalli, sio seme alhamdulillahi aliyi alajlali. Bil idghami, kwa kufunga, kuyachanganya maneno, al-ajalli, zile lam ziwe mbili azifungamanishe, bil ajalli, bil idgham, so aseme al-ajlal, aifungue ile lam pale, sababu katika kanuni za kisarfu kila unapoona kwenye shada ujue kuna herufi mfano wake. Sasa asiifungue, asifanye tafkik. Asema kwa nini? Liijtimaa huna mithlaini, kwa kukusanyika hapa lam mbili zenye kufanana, ma tahriki thani, pamoja na ile ya pili, lam ya pili kuwa na haraka, kwa maana al-awwalu, ile ya kwanza imewekewa sakna, wa thani mutaharrik, kwa hiyo haikubali. Kwa anasema fanahau, mfano tuseme maun, neno hili maun, alun, awira, qatatun, haya maneno mfano maun, aslu maun ni nini? Maun asluha mawahun, yani hili neno maun asili yake ni herufi tatu.
Asluha mawahun. Tuko pamoja? Asluha mawahun. Sasa hapo hiyo wao hiyo ikageuzwa kuwa alifu, tukasema asili ikawa mahun, ikawa utairejesha kwenye asili itakuwa mahun. Na hiyo he hapo na yenyewe ikageuzwa kutoka katika he ikafanywa kuwa hamza, kwa ikawa maun. Unaona hiyo kazi. Lakini kwa sababu ndo tumekuta Qur'ani imetumia hivi, maneno ya Arabu anatumia hivi, hatuwezi kusema kwamba imeenda kinyume na kanuni za kisarfu. Lakini ukirudi katika kusafisha asili ya neno maun, asili yake ni mawahun. Kama vile vile qala, ndo tumesema tutakuja kuyaeleza zaidi katika masuala ya ilmu sarf. Neno qala asili yake ni qawala. Yaani tunasema qawala Rasulullah ni sawa, ni ndo asili yake. Kwa asili ya neno maun asluha mawahu, lakini ikageuzwa wau alifa huwa ni alifu ikawa mahun, na ile hau ikageuzwa pia qiblatu haun hamza, ikageuzwa ile he kuwa hamza, ndio ikarudi katika asili, ikarudi ikawa neno lake asili yake maun, lakini asili asluha mawahun au mahun, unaweza kusema hivyo. Ndio maana katika jamu ya maji huwezi kuileta ukisema ukaileta jamu yake ukaipata jamu yake, jamu yake itarudi, utasema miyahun, itarudi katika asili ile miyahun. Hawezi kusema mawaun, hawezi kusema mawaun. Jamu ya maji utasema miyahun, itarudi kule kule katika mawahun mahun, sio itakuwa miyahun, itarudi katika asili, kwa sababu asili ya neno maun tumesema ni mawahun au mahun. Sasa hiyo alifu unaiona hapo ni wau, lakini imetolewa wau ikawekwa alifu. Hiyo hamza unaiona hapo asili yake ni he, ikatolewa he ikawekwa hamza. Kwa hiyo mahun au mawahun, mfano hivyo. Mfano tena, haya ni masuala ya ilmu sarfi tena, tukifika huko tutayaeleza kwa umakini. Tunaashira mfano neno tena awira au alun. Tunaona hapo neno alun, asluha ahalun, qubilati hau alifa, hiyo he imegeuzwa kuwa alifu, lakini asili yake alun, asili yake asluha ahalun, ahalun, qubilati hau alifa, he ikageuzwa kuwa nini? Ikageuzwa kuwa alifu, ikawa alun. Hivyo hivyo neno awira asili yake ni arun, asili yake ni arun, lakini kwa sababu haya imekutwa inatumika, hatuwezi kusema imeenda kinyume na kanuni za kiswarafu, yanabaki katika ufasaha wake vile vile. Haya, qatatun, qatatun ni nini? Qatatun ni nywele za Waafrika zenye kujisokota kota, tofauti na zile za Waarabu. Hapa chini huku koja turudi, afu tutarudi huku, kuna neno nimeliacha, tutarudi kulieleza. Anasema kwa hiyo fasihun, haya maneno yote ni fasah, liannahu, kwa kuwa maneno hayo thabata anil wadhi, yamethibiti katika matumizi, kadhalika ikiwa katika hali hiyo, fahuwa fil hukmi listithnai min alqiyas, kwa hiyo yapo katika hukumu ya kuvuliwa, kutolewa katika qiyas. Wazada baadhuhum, baadhi katika wanazuoni wakazidisha amran rabia, jambo la nne, wa huwa alkhulusa min alkaraha fi sami, liwe limeepushwa na ule ukaraha katika masikio, kusikia mtu akilisikia lisiwi lina ubaya katika masikio. Bi an takuna alkalima, na liwe ni kwa kuwa bi an takuna alkalima, liwe neno, ni kwa kuwa liwe neno, bihaithu yamujuha samu, kwa namna ya kuumiza masikio. Nahau aljirisha, aljirisha ay nafsi, kwa maana nafsi inaitwa aljirisha. Fi qawli Abi Tayyib almutanabbi, katika kauli ya Abi Tayyib almutanabbi, karimu aljirisha sharifu nasab, kwa maana kwamba ni karimu aljirisha, ni mwenye nafsi ya ukarimu, sharifu nasab, nasaba yake tukufu. Warudda dhalika Likakataliwa hilo bi anna alkaraha fi sami, kwa sababu warudda dhalika, likapingwa hilo bi anna alkarahata, kwa sababu ule ukaraha fi sami, katika usikiaji katika masikio, min qabili algharaba, ni katika aina ya ule ugeni. Fala ziada ala thalatha, kwa hakuna ziada ya hayo mambo matatu. Wazukin bimaana ulima, kuna kujulikana kupitia vipimo vya ilmu tasrif. Inshallah nirudi hapa nyuma kidogo aliposema wafahiman wapi aliposema, niliacha hamshi hapo kidogo. Ghadairuhu mustashziratun ila alula, chini huko amekamilisha ile beti inasema tadhillu liqasu fi muthanna wa mursali. Nilikuwa nimeacha hicho kipengele kwamba ghadairuhu, mikia yake, mustashziratun. Tumesema mustashziratu tukitafsiri kwa ismu fa'il ni yenyewe ndio imenyanyuka kwenda juu. Tukisema almustashzaratu kwa kuwekea fatha za, kwa maana kwamba ismu mafuli imenyanyuliwa kwenda juu. Tadhillu liqasu, inalipoteza chanuo. Aliqasu ni chanuo. Fi muthanna, wakati wa kulisuka, wa kusuka nywele zile, wa mursali, na wakati wa kuziachilia zile nywele zinateremka kwa chini. Kwa maana ya kwamba yani ana nywele nyingi sana kiasi kwamba ahyana taghibu wa ahyana tadhharu, ile kitana wakati mwingine kinazama katika zile nywele wakati anasuka, wakati mwingine nywele kitana kile kinaonekana. Ndio maana yake tadhillu liqasu, yani zile nywele zinapoteza lile kitana, yani kitana kinazama kwenye zile nywele. Fi muthanna, wakati wa kuzisuka ama kuzifuma, wa mursali, na wakati wa kuziachilia, yani kuzifumua yani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana ya maneno hayo tulikuwa tumeacha hapo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie tawfik. Tutakuja kuanza ubeti wa 26, wa fil kalami min tanafuri lkalim wa dha'fi ta'alifin wa ta'qidi salim. Bismillah.